Tumekuwa tukimuona mzee wa Kigambonino, lakini juzi tuliongea na binti yake, baba anataka kufanya hiyo show, lakini baba anaonekana he's not okay. Kaambia no, twendeni tukamtazame, kwa sababu kwanza mtu akikwambia njoeni mkimbilieni akiwa mzima, so akikaa kitandani tena tunafanya kumpelekea drip, huo ni uongo. Lakini tukamuuliza binti, you are so lucky. Yani story ya hapa ni very nice nikikwambia. Tumemuuliza binti akasema baba hana bima. Sasa hii kesi sio ya Jose Mtambo peke yake. Hii ni kesi ya wasanii wengi nchini na watu wengi wa Tanzania wengi hatuna bima ya afya kwa wote. Lakini tumesema kwamba twende tukamsaidie Jose Mtambo kwa ajili ya kupata bima ya afya ili ikitokea amepata matatizo yoyote tuweze kumsaidia. Lakini kwenye hili pia nawapa ofa Fid Q na timu yako na Madee, wasanii wote watakao perform tarehe 10 mwezi wa 7, wasanii wote wanafika wangapi? Wanafika 38. Tutawalipia bima ya afya ambao tuwe na uhakika. Tunaona baadhi ya wasanii wanakuwa wanapata changamoto, tunaona wizara ikiamka ikienda kwa support mmoja mmoja. Kwenye hili tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava tuanzishe jambo ambalo mtu wa chini naye aone umuhimu wa kuleta bima ya afya. Tumekuletea bima ya afya ambayo itakusaidia ukipata changamoto yoyote utaenda kutibiwa.
Nashukuru, nawaambia wenzangu hivi tu, kwa mfano utaona hii kabla ya show, sio tufanye show kweli, kwa sababu sisi tunakaa kama vile yani kitu kama kimeoza hivi, yeah. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba hajaoza mzee, yani tumeiva. Tumeiva, yani hatujaoza kihivyo, kwa sababu wasanii wengi wadogo wanaimba nyimbo wanaenda, unaona. Kwa hiyo wao wachukue sisi kama jamaa wameshaoza tu nini bana, wala nini, unajua ndo akina sisi yani nini kitu gani bana, kwamba njia yani kuna watu wametengeneza yani.
Namba ndo nyinyi.
Yeah. Kwa watu wametengeneza njia katakata manini mapolipoli katakata njia njia yako mbovu bovu bao yani. Yeah, lakini mpaka tumefika hivi leo ndo na wao hapo hapo.
Wewe ulisikia kwa nani kwamba kuna show ya miaka 30 ya Bongo Flava?
Mimi nilisikia mimi niliona video mzee. Nimeona video ambayo wamefanya kina Madee na jamaa washikaji wengine. Nikasema sasa baada ya video hiyo kukaja kuongelewa iko kitu.
Video ya wimbo.
Ehe.
Nafikiri atakuwa anazungumzia ule Danger.
Danger. Yeah, Danger ilikuwa. Yeah. Sasa nikasema jamaa kweli sasa tutaachanaje hivi? Kwa inawezekanaje kwa mfano yani sio sawa. Unajua hiyo?
Ulihisi wamekusahau?
Kabisa kabisa. Nikajisikia wamesahau. Nisipo humu. Sasa itakuwaje? Kwa nikaanza kucheza nao kidogo kidogo hivyo hivyo, yani mpaka imetokea.
Na ulimpa nani taarifa kutamani uwepo ama ilikuwaje? Ni ulitafutwa na kina Madee ama ndio alikutafuta?
Madee mwenyewe huyo.
Ndio alikutafuta.
Hamna. Mimi nimetafuta mpaka sema mpaka leo hii. Yeah.
Sawa.
Mpaka hii leo. Yeah, ndio bana. Huyu jamaa sasa mimi kuna wakati tunashinda kuwasiliana na mtoto wangu mimi. Kwa hiyo naambia bana, mwambie babako ataperform tu. Ataperform hiyo siku tukuja kumcheki. Kwa hiyo yani ndio hii leo imekuwa leo hivi. Mimi nataka kusema hivi. Dunia bana, dunia ni mbaya, sio nzuri, sio kabisa. Unaona Madee pale ameniambia mpaka hebu panda hapo utaweza. Yani nitaweza kutembea na miguu yangu miwili, naweza kufanya kila kitu, nakimbia nini nini. Unajua hiyo. Wale wanapiga picha zile, hawakunipiga picha mimi nimewaangalia, hakuna.
Walikuibia.
Wanaibia ndio. Kwa hiyo wanavizia, wanapiga picha, wanafanya wanavyotaka wenyewe, wanaandika wanavyotaka wenyewe, wanapost yani vyovyote wanaandika vyovyote zile. Yeah. Yeah. Kwa hiyo mimi nitaperform vizuri tu.
Kuna siku moja Twitter kule mimi niliandika Andika machizi wetu wasipewe mic, kwa sababu niliona video ya Jose ilikuwa ina trend, yupo kwenye situation mbaya yani. Kwa nikaandika hawa ambao wanawapa mic ya machizi ndo ambao wanazidi kuwadhalilisha. Lakini nilipata comment za tofauti sana, machizi walinichamba sana nini, mpaka wengine marafiki, kwa nini wanyimwe mic, roho mbaya tu hiyo. Lakini mimi nilichokuwa namaanisha tujaribu kuficha zile aibu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakukuta au zikamkuta mtu yoyote akiwa kwenye situation mbaya. So leo nimekutana na Jose, nimefurahi. Nilitegemea nitamkuta labda hawezi kusimama kwa namna ambavyo stories nilikuwa nazisikia, lakini namuona Jose yuko fresh, na nimependa kingine anasema yeye anachokitaka ni kupata maiki siku ya tarehe 10 Julai. Nafikiri hilo fidi liko upande wake, ataliangalia. Kuelekea kwenye hili tamasha letu, huu ndo utaratibu wetu ambao tumeupanga kujaribu kuwapitia wale marafiki wote ambao tulianza nao safari na tulitamani kuwa nao hata kama wako na shida fulani, tunaenda tunawashika mkono popote pale ambapo tunadhania tunaweza kuwashika, ili mradi tuwe wote kwenye hii sehemu ya hii safari. Kama hii leo tumemwibukia Jose, amesema nataka kuimba, sisi tutafanya juu chini afanikishe hilo zoezi lake kupitia Bwana Farid Kubanda. Lakini pia tumemletea baadhi ya vitu ambavyo tunaamini vitakuwa sehemu ya yeye kupendeza kwenye hii shughuli yetu, kwa sababu tunajua muda mrefu mwenzetu hajafanya kazi, labda angeshindwa ku afford kupata hivi vitu bwana.
Hatuna mpango wowote wa kumkatia tamaa binadamu ambaye bado yuko hai.
Sasa.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi wenyewe kuna watu walituona tulikuwa tumekata tamaa, wakaturudisha matumaini kiasi cha sisi kuwa sisi ambao tuko hapa leo hii kwako. Kwa hiyo tunaamini hata wewe pia unastahili nafasi ya pili, nafasi nyingine ya wewe kuweza kupata matibabu, ukajipata, ukarudi ulingoni na ukatoa huduma yako na kikaingia kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa tulipofika, ukae wewe mwenyewe ujadiliane na mahakama yako ya kichwa, uamue kabisa kwamba hiki kitu ni alcohol, haina msaada kwako, ni adui na kurudisha nyuma, haifai, uitaki,
Yeah. Ni adui kweli. Ni adui kweli, sitaki kabisa.
kutoka moyoni, sio kwa kushinikizwa wala sio kwa sababu za kamera.
Yeah.
Hivyo inakuwa rahisi hata ukienda soba unapona hata within a week. Yes, na wewe sio mtu wa kwanza kutumia hivi vitu, sisi wengine pia tulitumia, ikawezekana kuacha baada ya kukaa na kujadiliana na mahakama zetu za vichwa.
Yeah.
Unakaa unaamua mwenyewe. Hii hauwezi kuamua kwa kuambiwa na binti yako, hii hauwezi kuamua kwa kuambiwa na mkeo, hii hauwezi kuamua kwa kuambiwa na mama yako, baba yako. Ni wewe mwenyewe na mahakama yako ya kichwa kwamba hiki kitu ninachofanya ni sahihi, kina msaada na mimi au hakina, kinaniharibia maisha au kinajenga.
Unatakiwa uamue mwenyewe kweli. Kabisa. Kabisa.
Basi ukisharidhia pale, ukiingia soba unaingia soba 100%. Otherwise itakuwa ni juu juu, unaona kama watu wanataka kutoa kwenye bata lako la msingi. Uraibu ulivyo ni swala la kimazoea. Ushazoea kwa sababu unakaa sehemu, kuna sehemu ambayo ndio unaendaga maskani, kuna watu ambao ndio wanawasiliana. Yaani kama mvuta sigara anakuwa na utaratibu kama simu ikiita akaipokelea nje, aashe sigara moja ndio aongea na simu.
Lakini kwa huku siwezi nikaa.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa Jose, una mpango upi au je, uko tayari kuhama mazingira mengine kwa ajili ya matibabu? Na
Nahisi nimeshahama.